Na nimesikia habari kubwa sasa hizi ni ya Feisal, anataka amsajili. Akishamsajili Feisal unafikiria nini? Haya, ndo anasema mimi nataka sasa hivi niwe rais wa hii club.
Nataka niwe mwenyekiti.
Ndo nataka niwe mwenyekiti nafasi ya Mangungu. Nana anamnyima Jayrutty. Anapewa Jayrutty bila kupinga. Kama hivyo mimi nimpongeze sana Jayrutty. Jayrutty ni mzabuni wa jezi. Kaja kashaanza kutekeleza mambo yake pale.
Kazunguka
Jayrutty kawapa watu Irizar, zimepita mbili kajaza mafuta. Yeye mafuta kajaza yeye. Kazunguka na hiyo Irizar yeye kutoka airport kule, amezunguka kote hadi Jangwani alikuwepo. Na mwisho akamalizia pale Coco Beach. Sasa hii inamaanisha nini? Kiongozi mwenye uchungu na klabu au kiongozi mwenye uchungu na kuona maendeleo ya timu yake ni yule ambaye anakuwa karibu na timu. Hata kama uko mbali, unasafiri, mfano engineer. Engineer mara utasikia jana alikuwa Spain, sijui alikuwa Marekani, sijui alikuwa anaangalia World Cup. Kesho yuko kwenye mechi dhidi ya KMC, timu ambayo imeshajifia, KMC ishashuka daraja. Anaenda pale. Utajiuliza sasa huyu jamaa kwani hajui kama Yanga atashinda? Maana kuna mechi zingine hata bila kocha kwenye benchi, Yanga anaweza kashinda, Pacome ndo akawa kocha tu ndani wakashinda. Lakini chuma kiko pale. Yuko engineer Arafati, sijui nani, nani. Viongozi wote wako pale, lakini ukienda Simba utampata bwana Mangungu, utampata na mwenzake Magori pale juu, labda na CEO Bab nani nani Zubeda Sakur, Ahmed Ali ndo kila mechi. Lakini watu wale wako pale ni maconsumer, wale wanaoenda pale kwa Simba, wale ni maconsumer. Unajua maana consumer?
Consumer.
Consumer. Consumer ni walaji. Wachezaji wanataka kuona watu
Wanaomwaga vibunda. Matajiri.
wanao provide. Unajua kuna consumer kuna provider. Wewe hapo hujui Kiingereza ya. Ujala hujasoma wewe hata kidogo.
Lakini huoni Simba ikichukua ubingwa?
Yaani watu wakiangalia pale juu, pop, GSM provider huyo anatoa pesa. Watu waangalia juu.
Wawekezaji.
Akija kuangalia kule, yuko sawa, si ni consumer. Akimwangalia yule Magori consumer. Mangungu consumer. Hao wenyewe wanategemea wale kupitia Simba.
Viongozi.
Naongea ili watu wapate hasira, viongozi. Watu wanataka kumuona mtu wa fedha.
Mtu wa
Mtu anaotoa pale, anaosajili pale, yuko pale. Sasa Jayrutty akianza kwenda mara ya kwanza, ya pili wachezaji haya, huyu ndo tunaondoka naye. Sababu jamaa ndo ameleta wachezaji, ameleta Irizar. Leo wachezaji wa Simba waende kuchimba dawa Jangwani. Wanaenda wanachimba dawa ndani kwa, na sio kuchimba, unajisaidia kwenye basi la starehe.
Oya.
Unashuka tu pale kwenye andaki, unajimimina, alafu liko choo la kukaa pale. Alafu ukiangalia pale juu kuna sehemu pa kunawa mikono, kuna sehemu pa kujiangalia kwenye kioo. Ukitoka hapo kuna sehemu ya kahawa ambayo unajipashia tu pale kwenye oya, unajipashia tu pap, unajipigia.
Kuna sehemu ya kahawa. Jayrutty huyo.
Ukitoka hapo sijui kuna sehemu ya kufanyaje.
Pengine wana Simba sasa
Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kiongozi anapaswa kuwa kama vile. Yaani kiongozi ni yule ambaye anakubali kuzurura na timu kwenye jua, kwenye shida. Hata kama una kazi, tenga walau mechi zako mbili, mechi tatu kwa msimu. Sio ukipiga tu simu haisaidiagi hiyo. Kama utachukua ubingwa, po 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 po, po, lakini kwa ndani mashabiki wanajua, huyu jamaa huyu hata siku moja haonekani huyu.
hivi sasa
Sasa Jayrutty kazurura, haya kwa nini usimpe maua yake? Ndani ya muda mfupi Simba ametembea na Tata ile Tata.
muda mrefu.
Tata. Ile Tata ile.
Marco Polo.
Ile Tata. Macro, sio macro, macro Bazambagala, Tata. Ile Tata ile kuna muda ile gari ile kuna muda ile gari bana. Mwenye gari yake alichukua, Simba akaanza kupanda coast. Unakumbuka? Karibia siku ngapi? Wachezaji wanaenda uwanjani kina Inonga Baka.
Wana zile za zawadi zile.
Kina za zawadi. Kina Henock Inonga hao na Licosta, eti gari imeharibika imepelekwa gereji. Alafu mwa mwekezaji yupo. Simba anaumbuka. Yaani brand ya Simba inashuka, lakini chuma kimeingia ndani ya muda mfupi, hata msimu wake wa kwanza hujaisha, ameshawaletea Irizar. Ile pale amesha brand, na jana imepiga paredi, na maisha jana alikuwa bulbul.
Wana Simba wana deni kwa Jayrutty.
Wana deni kubwa sana. Na hapo hapo amemwambia kuna uwanja, hapo hapo alishasajilia, na nimesikia habari kubwa sasa hizi ni ya Feisal, anataka amsajili. Akishamsajili Feisal unafikiria nini? Haya, ndo anasema mimi nataka sasa hivi niwe rais wa hii club.
Nataka niwe mwenyekiti.
Ndo nataka niwe mwenyekiti nafasi ya Mangungu. Nana anamnyima Jayrutty. Anapewa Jayrutty bila kupingwa. Mo anapiga simu. Watu wamepigwa na jua, yeye anapiga simu.
Kapiga simu kawaahidi. Kawaahidi wana Simba kwamba kuna makubwa atayafanya.
Unajua hata ukiwa tajiri, nisikize vizuri bana. Hata kama uko tajiri, sio ndo ukae kimya mpaka uone furaha ndo unatokea.
Katoa milioni 300 zawadi.
Hela sio issue. Kuna muda furaha ndo kila kitu. Hela sio issue. Milioni 300 sio issue sana. Issue ni kwamba mzee, uonekane onekane hata kidogo. Sasa kuniambia kwamba mwana anaishi tu Dubai, hajagi Bongo. Yo, hajaenda hata, angeenda basi hata Pemba pale Gombani. Watu wakiangalia juu wanamuona Mo ile pale.
Ni kama alikuwepo.
Ulimuona? Mimi sijamuona.
Nimeona kwenye boti.
Labda AI, mimi sijamuona bana.
Eti alikuwepo? Hayupo bwana. Yaani kiufupi Mo akisema
Hakuwepo kimwili, lakini alikuwa akiwasupport.
nani anataka kiroho wewe, nani anataka kiroho, watu wanataka kuone jukwani wewe. Kiroho, masuala ya kiroho. Yaani mfano GSM unamwona? Kaenda mechi ya Yanga tu ile pale KMC pale alienda. Ilikuwa na nani anacheza pale? Na nani ile mechi ya mwisho mwisho ile. Alienda pale. Si ndio? Na TRA alienda. Na mechi ya mwisho pia pale Mbweni alienda. Huyo ni nani? GSM. Si bilionea yule. Kwa nini anaenda? Anajua thamani yake yeye kwa wachezaji. Akionekana pale anajua sasa wachezaji watacheza mara mbili yake. Lakini sasa wewe unapiga simu eti mwakani itakuwa ubingwa na vitu kama hivyo.
Mwakani ubingwa Champions.
Mimi nimpongeze sana Jayrutty. Jayrutty ni mzabuni wa jezi. Kaja kashaanza kutekeleza mambo yake pale.
Akazunguka.
Jayrutty kawapa watu Irizar, zimepita mbili kajaza mafuta. Yeye mafuta kajaza yeye. Kazunguka na hiyo Irizar yeye kutoka airport kule amezunguka kote hadi Jangwani alikuwepo. Na mwisho akamalizia pale Coco Beach. Sasa hii inamaanisha nini? Kiongozi mwenye uchungu na klabu au kiongozi mwenye uchungu na kuona maendeleo ya timu yake ni yule ambaye anakuwa karibu na timu. Hata kama uko mbali, unasafiri. Mfano engineer. Engineer mara utasikia jana alikuwa Spain, sijui alikuwa Marekani, sijui alikuwa anaangalia World Cup. Kesho yuko kwenye mechi dhidi ya KMC, timu ambayo imeshajifia, KMC ashashuka daraja. Anaenda pale. Utajiuliza sasa huyu jamaa kwani hajui kama Yanga atashinda? Maana kuna mechi zingine hata bila kocha kwenye benchi, Yanga anaweza kashinda, Pacome ndo akawa kocha tu ndani wakashinda. Lakini chuma kiko pale. Yuko engineer Arafati, sijui nani, nani. Viongozi wote wako pale. Lakini ukienda Simba utampata bwana Mangungu, utampata na mwenzake Magori pale juu, labda na CEO Bab nani Zubeda Sakur, Ahmed Ali ndo kila mechi. Lakini watu wale wako pale ni makonsuma, wale wanaoenda pale kwa Simba, wale ni makonsuma. Unajua maana consumer?
Consumer.
Consumer. Consumer ni walaji. Wachezaji wanataka kuona watu
Mwaga vibunda. Matajiri.
wanao provide. Unajua kuna consumer kuna provider. Wewe hapo hujui Kiingereza ya. Ujala hujasoma wewe hata kidogo.
Lakini huoni Simba ikichukua ubingwa?
Yaani watu wakiangalia pale juu, pop, GSM provider huyo anatoa pesa. Watu waangalia juu.
Wawekezaji.
Akija kuangalia kule, yuko sawa, si ni consumer. Akimwangalia yule Magori consumer, Mangungu consumer. Hao wenyewe wanategemea wale kupitia Simba.
Viongozi.
Naongea ili watu wapate hasira, viongozi. Watu wanataka kumuona mtu wa fedha. Mtu anaotoa pale, anaosajili pale, yuko pale.
Mtu wa pesa.
Sasa Jayrutty akianza kwenda mara ya kwanza, ya pili wachezaji haya, huyu ndo tunaondoka naye. Sababu jamaa ndo ameleta wachezaji, ameleta Irizar. Leo wachezaji wa Simba waende kuchimba dawa Jangwani. Wanaenda wanachimba dawa ndani kwa, na sio kuchimba, unajisaidia kwenye basi la starehe.
Oya.
Unashuka tu pale kwenye andaki, unajimimina, alafu liko choo la kukaa pale. Alafu ukiangalia pale juu kuna sehemu pa kunawa mikono, kuna sehemu pa kujiangalia kwenye kioo. Ukitoka hapo kuna sehemu ya kahawa ambayo unajipashia tu pale kwenye oya, unajipashia tu pap, unajipigia.
Kuna sehemu ya kahawa. Jayrutty huyo.
Ukitoka hapo sijui kuna sehemu ya kufanyaje.
Pengine wana Simba sasa
Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kiongozi anapaswa kuwa kama vile. Yaani kiongozi ni yule ambaye anakubali kuzurura na timu kwenye jua, kwenye shida. Hata kama una kazi, tenga walau mechi zako mbili, mechi tatu kwa msimu. So ukipiga tu simu haisaidiagi hiyo. Kama utachukua ubingwa, po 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 po, lakini kwa ndani mashabiki wanajua, huyu jamaa huyu hata siku moja haonekani huyu.
hivi sasa
Sasa Jayrutty kazurura, haya kwa nini usimpe maua yake? Ndani ya muda mfupi Simba ametembea na Tata ile Tata.
muda mrefu.
Tata. Ile Tata ile.
Marco Polo.
Ile Tata. Macro, sio macro Zambagala, Tata. Ile Tata ile kuna muda ile gari ile kuna muda ile gari bana. Mwenye gari yake alichukua, Simba akaanza kupanda Coast. Unakumbuka? Karibia siku ngapi? Wachezaji wanaenda uwanjani kina Inonga Baka.
Zile za zawadi zile.
Kina za zawadi. Kina Henock Inonga hao na Licosta, eti gari imeharibika mbele wa gereji. Alafu mwa mwekezaji yupo, Simba anaumbuka. Yaani brand ya Simba inashuka, lakini chuma kime